Tuimbe sina wema wa kutosha. Tuimbe tena cha kutumaini. Sina.
Na kupita huko kanisa hamkutuacha. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wachungaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kama familia tunasema asante, pamoja na wazee wa kanisa, tumeuona ushirikiano wenu, kwa kweli hamjatuacha. Mungu awabariki sana. Kanisa lote, Mungu wa mbinguni awabariki. Tunasema asante kwa Mungu kwa sababu tuna imani na Mungu na neno lake linasema hata tukipita katika maji mengi hatutagharikishwa, na tukipita katika moto hatutateketea. Nasi tumelithibitisha neno hilo kama familia. Kwa kweli tumepita katika moto mkali sana, lakini saa hii tunazo shukrani nyingi sana mbele za Mungu wetu, hatujateketea. Amina. Kwa hilo tunamshukuru Mungu sana na tutaendelea kumwamini katika hili. Limetujenga na kutuongezea imani ya kwamba bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana kanisa, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ndio baba wa kichwa wa familia hii ya Matthew Bartolomeo Mnyepe. Kwa kifupi, nawashukuru sana, mimi sio msemaji sana. Nashukuru kama kanisa na wenzangu wote mlioshiriki kumsindikiza mwenzangu tuliyekuwa naye tangu mwaka 81 mpaka tunakamilisha mwaka 82 na kuniaga kwake tarehe 5 ya mwezi huu mwaka huu wa 2026. Nawashukuru sana kama kanisa. Kanisa, wakina mama mlikosea kumsindikiza mama. Mama alikuwa ni mshiriki mwenzenu. Nimefurahi sana mliposhirikisha na wakina baba ambao wakina baba wasingenijua. Mimi najua mmejua, wakina baba wamenijua kwa sababu ya wakina mama walimjua mama mwenzao. Mimi mama mwenzao alinivika nguo. Nimekaa naye muda mrefu tangu 81 kama nilivyowaambia. Tumekwenda, nilimuoa nikiwa mtumishi, nimeshamaliza miaka 6 kazini, tukahama, tumehamia hapa Tabora, akaendelea kushiriki kwenye kanisa lenu hili. Lakini mimi kanisa lenu nilikuwa hawezi kunifahamu kwa sababu kazi zetu zingine kama sisi askari wengi hatupendi kufahamika na wengi hamtupendi, tunapendana hivyo taratibu taratibu, siku zinakwenda. Mke wangu ameanza kufahamika aliponivika nguo. Mimi nilipata cheo kimoja kinaitwa Staff Sergeant. Staff Sergeant unapata heshima kama anavyomuona Mama Ngusa. Mama Ngusa mkimuita, nafikiri hakuna wengine au Mama Shija. Kuna watu waumini hapa, nikitoa mtihani, hebu niambie Mama Shija anaitwa Mere au anaitwa nani jina lake? Wengine hapa, wengine mtafeli, na kila siku mnasali naye. Na mimi Mama Mnyepe mwaka 2007 nilipopata cheo cha staff sergeant, tayari akabadilika na yeye akaanza kuitwa Mama Mnyepe, na mimi nikaweka alama kwenye shati, kila nikipita mahali wanaona jina Mnyepe. Ah, kumbe Wakalenge naye amekuwa Mnyepe. Tanzania nzima nikipita mahali wanaona jina langu, na mama akaanza kuitwa Mama Mnyepe. Nashukuru kwa wale waliokuwa wanamuita Mama Mnyepe, akaacha kuwaita jina la hii miamba yangu. Hii miamba alikuwa anaitwa wakati bado ananiita Ani, anabadilisha. Nawashukuru sana kwa hilo. Mke wangu alikuwa sio msemaji. Kwa wale mliokuja hospitali pale St. Filipo, lakini mpaka nilikuwa na wanakuja kumuona wanakuta naongea. Mke wangu sio msemaji sana. Alikuwa anaongea, akiletewa chungwa anasema amina, kumbe ndiye analiaga. Wengi mlikuwa mnaona, mliofika, mliobahatiwa kumfikia pale hospitali. Ameondoka anaongea. Kile ukipeleka tatu kwa kumpandisha kwenye gari, alipokuwa anakwenda ICU kule, na hapo alikuwa anaambiwa Mama Mnyepe. Baada ya kuitika yeye naitika mimi kidogo, naona kumbe bado anaitika bado sauti. Nawashukuru sana mliotusindikiza mpaka pale. Amekwenda mpaka kupata umauti wake Baada anaongea, ukimpa chungwa, ameugua siku 8. Siku 2 amejitibu mwenyewe ile mravumba mravumba ule wenzetu uliotoka Zaire. Watoto wake wakambishia. Siku 2 zingine akaondoka, akaanza kumeza dozi yake za vidonge hivi vya hospitali. Zilizofuata mama mmoja ambariki sana, mama nani? Mama jina, mama? Mama Eldad aligeuka akaja akamchukua akampeleka kwenye hospitali. Alipompeleka hospitali ndio mwanzo wa safari yake. Namshukuru sana mama huyu, namshukuru sana mama huyu, pamoja kuwa ni wote nawashukuru sana. Wa pili mwingine
Hauna connection na Mungu wako. Mwambie Mungu, nisamehe kabla sijaleta mahitaji yangu, nipate kibali mbele zako, nipate masamaha, nisamehe kwa lile jambo. Kuna jambo ambalo unaona halijakaa sawa, amani yako itaamua ndani ya moyo wako. Mungu ni mwenye nguvu na mwenye uweza na anajibu maombi yetu. Nyosha mikono yako kama ishara ya kuona wewe hauwezi lolote, ila Mungu aliye juu anaweza kila kitu.
Tunakwenda kinyume na mamlaka za giza. Roho ya umaskini isitajwe katika kanisa la Yerusalemu. Roho ya umasikini ikatukimbie, ikatukimbie. Roho ya umaskini ikatukimbie. Sisi ni wana wa mfalme Mungu mwenye vyote, aliye na kila kitu ambacho wanawake wanahitaji. Neno la Bwana linasema wamchao Bwana hawatohitaji kitu chochote kilicho kizuri. Maana yake kwa Bwana kuna vitu vyote vizuri kwa ajili ya wanawake. Baba, ninakushukuru, wewe ni mkuu sana, haufananishwi na chochote. Tumekuja kama tulivyo. Yerusalemu itajengwa tena kwa siku moja, itajengwa siku moja kwa Bwana ni miaka 1000, na miaka 1000 ni siku moja kwa Bwana. Tunasema itajengwa kwa hesabu ya kimungu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Bwana, asante kwa yote umetutendea na yale ambayo mbingu imeyaficha kwa faida yake. Tunashukuru hata yale ambayo hajaonekana kwa macho ya nyama, tunashukuru. Asante Bwana majeshi,